Ubwela. Hawa ndo wenye Simba yao. So tunaenda kupiga nao story, waelezee siku ya leo imekaa vipi, kipi kimewavuta kuja uwanjani. Habari zenu?
Salama.
Mko fresh?
Fresh.
Sogeleeni kidogo afu geukieni kamera hivi. Yeah. Siku ya leo unaizungumziaje?
Na furaha sana.
Kipi kinakupa furaha?
Sana. Yani siku ya leo ni nzuri kuliko siku tuliyozaliwa. Sana.
Kipi ambacho kinakupeni furaha katika siku ya leo?
Wewe siku ya leo unaionaje?
Mimi naona imekaa kiubaya ubwela.
Na si ndio hivyo hivyo.
Yaani iko vibaya.
Hivyo hivyo. Ukiua na sisi tunaua.
Iko vibaya si?
Yaani ukiua na sisi tunaua.
Siku ya leo iko vizuri. Yaani kama mimi mwana Simba naikubali siku ya leo kuliko siku niliyozaliwa. Yaani siku ya leo ni kubwa kuliko siku niliyozaliwa. Mamangu anisamee kwa hilo.
Ukubwa wa siku ya leo unachagizwa na kitu gani?
Yaani nimefuraha, naipenda timu yangu, nampenda msemaji yangu Ahmed Ally, hata ulipo ametuunganisha wana Simba, tumekuwa kitu hiki.
Hapa anatafuta mke.
Akaisome.
Akaoge kwanza.
Akaisome, hatuwezi, hatujui.
Mshamsahau kabisa Mayala.
Tushamsahau.
Ile nitakataka
Hivi yukoje? Mweusi?
Ana mpango wa kurudi lakini.
Ana rangi gani?
Anarudi Simba Manara.
Hatuna shida naye yangu.
Alikuwa wapi Ahmed Ally?
Manara?
Awai Ahmed Ally alikuwa wapi baba wa baba? Semaji, umetuunganisha washabiki wote. Tumekuwa kitu kimoja.
Juzi kati hapa Ally Kamwe aliandika habari ya kujiuzuru pale Yanga. Wana Simba wakawa wanatamani Ally Kamwe aje.
Zimejaa, hatuna pa kumweka, store zimejaa. Store zimejaa pa kumweka.
Hata Ally Kamwe amemtaki pale.
Hakuna wewe ni kichefuchefu size ya mwisho.
Akija kwetu afagie uwanja.
Yaani kile ni kidampo size ya mwisho.
Mtu gani amezaliwa njiti?
Wewe sasa kuona msemaji la CAF.
Ahmed Ally Ally Kamwe njiti.
Wewe unalionaje?
Tumwajisi mtu njiti.
Pange wewe.
Haiwezekani wewe.
Kidampo kile sisi wapi? Semaji la CAF, semaji la CAF.
Waone mambo yanaonekana haya. Walisema Simba imekufa. Angalia umri huu.
Akafanya nini?
Pamoja na kuchukua makombe waliochukua. Lakini sisi
Bi mkubwa, wewe una miaka mingapi?
Na miaka 58.
Umeanza kuishabikia Simba ukiwa na miaka
Nimeanza kuishabikia Simba nikiwa Moshi na miaka 7.
Kwa takriban miaka 51 huko.
Niko ndani ya Simba na siachi mpaka naenda kaburini.
Kipi kilikufanya ukaanza kuishabikia Simba?
Niliipenda toka niko shuleni darasa la 3.
Na mdogo wangu mimi nakataa.
Nimeipenda Simba na mpaka naenda kaburini. Mimi naitwa Mama Mdoe kutoka wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo naipenda Simba. Mtu akitukana kuitukana Simba, natamani nimrudishe tumboni. Ninavyoipenda Simba.
Unawafuatilia wachezaji wa Simba na unawafahamu wachezaji waliosajiliwa msimu huu?
Msimu huu nimewafuatilia na ninawafahamu baadhi. Baadhi wengine siwafahamu, na nasoma nikiangalia kwenye runinga nawaona. Na
Baadhi unaowafahamu ni yupi ambaye anakukosha zaidi?
Anayenikosha zaidi mimi sijui niseme mshabiki gani, mpenzi, mchezaji gani. Sasa nikisema anayenikosha wengine watachukia, kwa sababu akina Ayubu Lakred, mchezaji mzuri wa Simba, golikipa mzuri, pamoja na kuumia, lakini tunamwombea inshallah Mwenyezi Mungu amjalie apone majeraha yake.
Bakari Mwamnyeto hakukoshi?
Ananikosha, lakini huyo ni wa awali. Huyo ni wa awali. Tunataka wa kutoka nje. Wa kutoka nje. Hao kina Kibu waache, atasugua benchi mpaka ashangae matako yanayotasugu.
Bana. Kibu huyo.
Kibu huyu.
Hatumtaki Kibu pale.
Hatumtaki, bendera fata upepo, hatutaki sie. Ndio wale wale kina Inonga hao. Wakina Chama.
Ndio anahisi Kibu anakuja kuisaliti timu.
Anakuja kuisaliti. Tena nikimuona leo anacheza leo. Kama nina majini yangu ya kutoka Tanga namrushia.
Unamrushia Kibu Denis?
Kibu Denis miguu yote paralyzed. Ndio nakwambia.
Unawaambiaje viongozi kuhusiana na Kibu?
Viongozi nawaambia wakimrudisha Kibu kucheza wanatuharibia timu yetu. Sisi hatuangalii uzuri wa mtu, sisi tunataka mtu mwenye msimamo.
Manura.
Tunataka mwenye msimamo. Yule hatutaki, yani hatutaki kumuona Kibu.
Lakini ndio kesharudi kwenye kikosi yupo na
Ajipange upya, asugue benchi. Asugue benchi.
Kwa nini tatizo la Kibu ni lipi?
Limeonekana tumemsajili, tumemlipa hela zake zote, anaondoka anajifanya ameenda Ivory nini, sijui kutafuta maisha, sijui kwenda kuchekiwa, sijui kufanya nini. Kama testi yake imekufa, mtihani wake umekufa, akae benchi, hatumtaki Kibu Denisi.
Lakini ile ni kazi kama kazi zingine, kama alienda kutafuta maslahi mapya na amerudi, walishaondoka wachezaji wengi, kina Chama walienda wakarudi.
Ajipange upya, ajipange upya, ila kumpanga kwenye safu ile hatumtaki.
Unahisi nani anaweza kaziba pengo la Kibu pale Simba?
Pengo la Kibu wako wengi tu, wengi, wakina Fredi wapo wengi sana, wakina Chasambi.
Chasambi
Chasambi yupo, Chasambi anaziba lile pengo kabisa Chasambi. Kwa hiyo asibabaishe sisi, tuna wachezaji Mo amevunja kibubu.
Tumesajili upya bwana muamini kwa yote.
Mo amevunja kibubu kusajili watoto wa kutoka nje.
Mo kipenzi chetu
Tunatoa hela zetu, tunakata tiketi, tumetoka wilayani mkoa wa Mbeya kuja kuishabikia timu yetu.
sasa.
Umetoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day.
Tumetoka wilaya ya Kyela Malawi kule kuja kuishabikia timu yetu. Na kesho nataka mpaka niwaone wananchi.
Kama ni watu wametoka Mwanza
Niko hapa uwanjani tena kesho, siondoki. Tarehe na kuwepo hapa
Kesho pia unawasubiri wananchi.
tarehe 8.
tarehe 8 tena nipo hapa.
Kwa wananchi kule ni mchezaji gani ambaye anakukosha ambaye unatamani kumuona siku ya kesho?
Kwa wananchi hayupo.
Miko likipana nikosha hayupo.
Hayupo kule, hamna mchezaji.
Una hamu ya kumuona Chama?
Nitatapika.
Nataka kuingia
Nitatapika.
Unamzungumziaje Dube?
Dube anamzungumzia wenyewe huko.
ana lolote.
Hana kitu yule. Ile timu ya veterani ile. Veterani ile timu.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Lakini nilikupiga 5 msimu uliopita.
Kwani sasa yako apiga 6.
6.
Wenyewe nipiga 5-1, mimi niwachapa 6.
Bado hajatufikia kiwango, hajatufikia.
Kwa hiyo nani mwamba? Nani mwamba? Mimi niwachapa 6, wenyewe walinichapa 5 kwa 1.
Na tuliuzwa.
Yote sababu ya kina Inonga, kina Chama, wakina Manula.
Lakini wanasema tarehe 8 sio mbali.
Wiki ijayo tu.
Si kwa Zigandi.
Haya maneno hayatokugharimu.
Yaani gharimu kufanya nini?
Hapana, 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 hapana.
Yaani gharimu nini?
Kwa sababu wamesema ni tarehe 8 mwezi wa 8 na wanakupiga 8.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Wakinipiga 8, mnanibeba humu uwanjani, mnanipeleka mochwari.
Wayo.
Kwa maana kwamba utazimia.
Nakufa. Mochwari wanaenda waliokufa, sio waliosimia.
Kwa tarehe 8 ukipigwa 8 utakufa hapa hapa uwanjani.
Nakufa, mnanipeleka mochwari moja kwa moja.
Tunamzika, tunamzika.
Yaani utakufa kwa pressure, utajiua kwa sababu ya matokeo.
Kwa ajili ya kufungwa 8.
Kufungwa 8. Naenda mochwari. Makaburini.
Wewe unasemaje mtangazaji?
Wewe unasemaje wewe?
Amira kwangu jicho, mimi nasubiri la kwako nione
Ehe.
Tuwaje watu wa Mwanza twende
hiyo.
Na mimi sisemi na wachapa ngapi, kwa sababu mpira ni dakika 90.
Mwanza. Wenzangu wanasogea.
Huwezi kusema unamchapa mtu 8.
Dada pembeni yangu hapa anasema ametoka Mwanza.
Kwani mwenzio anacheza Madogoli au anacheza Mdumange?
Dada sogea na wewe.
Si anacheza game?
Hapa nina shabiki wa Simba, au usiondoke bi mkubwa. Shabiki wa Simba huyu katoka Kyela Mbeya kaja kuishuhudia Simba Day, na shabiki mwingine ambaye katoka Mwanza.
Kutoka Magomeni Dar es Salaam.
Dada, umetoka Mwanza lini na safari ilikuwa vipi? Na maybe kuna issue nyingine ambayo imekuleta Dar es Salaam au ni Simba Day tu ndio imekuleta?
Leo nileta kwa majina, naitwa Anet James mtoto wa Mikomangwa, nimetokea mkoa wa Mwanza, tawi la Igoma, Igoma. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day peke yake, sijaja kwa ajili ya kitu chochote. Safari yetu ilikuwa nzuri, tumeianza tarehe 1 tukaingia jana saa 8 mchana. Kwa hiyo wana Mwanza wote tuliotoka mkoa wa Mwanza tunajivunia Simba.
Hiyo organization ya safari imefanywa na viongozi wa Simba wamekusaidieni kwa namna moja ama nyingine au ni gharama zako mwenyewe?
Ni gharama zangu mwenyewe na tawi, maana tuna tawi letu la Igoma, tumejiorganize wenyewe shilingi 100,000 kila nauli kutoka Mwanza kuja hapa, na wanachama wote tumetoa, tumekuja wanachama na tunarudi tarehe 9, maana tarehe 8 tunasubiria.
Kwa mpo leo mpaka tarehe 9.
Kesho tupo.
Yeah.
Gharama za malazi, kula
Kula
Wenyewe.
Yaani Simba, ukishabikia Simba ni pesa, alafu washabiki wa Simba wote tuna hela.
tuna hela.
Alafu wote ni wafanyakazi, alafu wote ni wafanyabiashara.
Taji.
Hatumtegemei mtu yoyote. Wala na tunakula, tunakunywa na tunalala.
Wana Simba wote tuna
Wamama, madada wa Simba wote wana pesa.
Utoke mkoani utegemee mtu inahusiana na nini?
Tuko sawa.
Kwa bi mkubwa kutoka Kyela.
Yeah.
Umekuja na familia yako?
Nimekuja mimi na mtoto wangu wa kike.
Yuko wapi? Mbona simuoni hapa?
Yupo.
Au keshaingia ndani?
Yupo tena, chombo kiko hapa. Yupo wa kike naye ni mwana Simba. Yupo yule pale. Oagi. Njoo.
Ndo binti yako.
Wa Simba huyo.
Ngoja tuone.
Huyo Simba ikifungwa anataka kufa. Amelipa nauli kwa hela yake.
Dada vipi? Wapi?
Tumetokea Kyela.
Kwa ajili ya Simba Day. Ni wewe umemshawishi bi mkubwa au bi mkubwa ndo kakushawishi wewe?
Bi mkubwa amenishawishi.
Kwa hiyo wewe hukuwa na ile willing, hukuwa na
Nilikuwa nao ila nilikuwa sijui matawi yapo mangapi.
Umejisikia vipi leo kushuhudia Simba Day? Na ni mara yako ya ngapi wewe kuja Dar es Salaam kwa ajili ya Simba?
Ni mara yangu ya pili.
Mara ya kwanza ulikuja kwenye tukio lipi?
Hali hali.
Okay. Umeona utofauti gani ulivyokuja mara ya kwanza na leo ulivyokuja kwenye hii Simba Day?
Leo ndo kiboko, yaani leo amejaa.
Kutia zaidi leo ni kipi?
Leo amejaa wengi sana.
Majezi.
Tayari tiketi unayo na uhakika wa kuingia ndani huko?
Ndio, ninao bao bwela.
Utakuwepo Dar es Salaam mpaka lini?
Nitakuwepo mpaka Simba na Yanga.
Unaisubiri hiyo tarehe 8? Asante sana dada.
Haya.
Uwe na siku njema na nakutakia kila laheri.